Na tukisalia na masuala ya viongozi wa dini, viongozi hao katika kaunti ya Kajiado wanahofia kuwa hali ya elimu imedorora katika eneo hilo na kuwaacha wanafunzi bila uwezo wa kulipia masomo ya vyuo vikuu. Hii ni kutokana na gharama ya juu ya maisha, na wanasema kuwa wazazi bado wanakabiliwa na wakati mgumu uliosababishwa na kiangazi ambacho kiliathiri mapato yao. Sasa wanaitaka serikali itatue suala hilo ili wanafunzi wa vyuo vikuu wasitatizike.
You see where we are coming from kama community ya jamii ya Wamasai, tumepitia changamoto due to climate change yenye iliua wanyama ama mifugo, which is our livelihood, source of our livelihood. So kuna maboma ziliachwa almost zero. The only hope is education. So when now you start saying about banding, you'll even wonder how do you even band such a community.
Vizuri kuwe na hiyo usawa katika hali ya masomo, maana elimu ni kitu bora kwa maisha ya watu. Ukiangalia Masaini wanategemea mifugo na mifugo wamekwisha, na tuna watoto wengi wanaoenda university. Tunahamasisha Wamasai wapeleke watoto shule, maana elimu ni kitu ya muhimu katika maisha ya mtu.
Mimi ombi langu ni kwamba kama serikali ina njia ya kupata pesa mahali kwingine, kwa sababu wana njia nyingi sana ya kupata pesa, masomo iwe bure kuanzia primary, secondary, hata university. Kuna jamii ambaye watoto ni werevu sana, unakuta watoto ni werevu, lakini wazazi hawana njia ya kuwalipia karo.